Hapa ninaye bingwa wa kuogelea ambaye tupo naye, tutazungumza naye mawili matatu. Bwana, mambo vipi?
Poa kabisa.
Bwana, uko live na wanapenda kujua kwamba unaitwa nani?
Naitwa Ramadhani Manyama.
Ramadhani Manyama. Bwana, kama sikosei, wewe ni mmoja wa mshiriki wa katika swala zima la uogeleaji.
Kweli kabisa swala hili. Cha kwanza namshukuru Mungu kwa zawadi aliyonipa ya kipaji cha kuogelea kwa kutokea kisiwani. Cha pili vile vile nashukuru kufika katika siku kama leo na kuthibitisha kwamba nina kitu fulani kwamba kipo katika mwili wangu na nakitumia vizuri na najali afya yangu vile vile.
Ndio.
Alafu chingine kwamba haya ni mashindano, na maana ni moja ya naweza nikasema ni ajira fulani hivi.
Yeah.
Kwa tunashauri au nashauri vijana wenzangu kwamba wasihofie mashindano, wajitoe katika mashindano na wapambane na wasimhofie mtu, kwa sababu Mungu ndo anamchagua mtu ambaye anastahili kuongoza katika mashindano. Kwa hiyo wasio na hofu katika, kwa sababu kuna mtu fulani leo uko hapa, kesho upo sehemu nyingine, kwa sababu kila mtu kajaliwa kipaji chake katika dunia.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo mtu ukishajifahamu, mimi na kipaji changu, kipaji fulani, labda kuogelea au kucheza mpira, basi jitahidi kukidumisha na kuugea ulisi wenzako vile vile, kwa sababu kwamba kikubwa kwamba tunachoangalia kwamba kinaendelea vipi kipaji chake mtu, kwa sababu tupo nje kidogo, maana ni lengo kubwa kwamba tufike mbali kimichezo zaidi.
Yeah. Vipi kwa upande wa sapoti, kwa sababu Mafia vipaji vipo tena vingi sana, lakini wengi sana wanabase katika mpira. Lakini kuna vipaji kama ulichonacho cha kuogelea, kuna vipaji vingi music na vitu vingine ambavyo pia tunaona, lakini vipi support kwa upande wa uogeleaji? Kuna support zote zinatoka kwa wadau mbalimbali kuwa support?
Kuhusu uwekezaji au support, kusema kweli kwamba tupo nyuma sana katika swala hili.
Yeah.
Yaani watu wamelidharau, kulitupa mgongo, kuliweka nyuma, lakini kwamba hamna support tunayoipata kusema kweli kwamba tunafanya ni tarehe 30 mpaka tarehe 30, ina maana kwamba hili jambo linakuja ndani ya mwaka kwa mara moja kutokana na tulipo.
Yeah.
Hamna wawekezaji wanaowekeza katika mchezo huu wa kuogelea, kutokana kwamba kwa kwetu sisi tunaona kwamba ni kawaida kutokana na tupo visiwani, lakini kwa huko bara na imani kwamba ni mchezo umewekwa juu sana, lakini kikubwa tunachotaka kwamba kumtoa mtu hatua fulani kwenda hatua fulani, imradi nyayo mtu anakuja nyuma awe na matamanio, kwa sababu fulani amefika hatua fulani, ina maana na mimi pia natamani kuipita ile hatua fulani ili nizidishe zaidi. Kwa hiyo tunachokiomba kwamba huu mchezo wa kuogelea kwamba wawekezaji wawekeze nao kama mchezo mwingine, mpira au netball, kitu gani, yani mambo ya michezo, na pia katika mchezo huu wa kuogelea waweke juu. Vipaji vipo, wana watu wenye uwezo wa kuogelea. Sisi ni sababu tu, lakini kwamba wapo wenye kujua zaidi. Katika mjuzi kuna mjuzi zaidi yetu.
Yeah.
Kwa hiyo tunachokiomba kwamba kwa kuwa mnatuona, basi huu mchezo wa kuogelea kisiwani kwetu Mafia uwe ni mchezo kama wa mpira, kwamba ligi ziwe nyingi, leo hapa, leo hivi, leo hivi, kwa sababu bado watu vipaji wanavyo, lakini kwamba hata kama akishinda ina maana kwamba atapata tu kinuka mgongo kwa siku mbili tatu, anaweza akapata ugali na familia yake, lakini kwamba ndio ameshaishia pale. Lakini tunachotaka sisi wawekezaji, achukuliwe mtu kuweka sehemu fulani, watu wamwangalie na watu wapate kujifunza, kwa sababu kumbe anakuja kujua kwamba hata mwanangu nikimwambia ende pwani akajifundishe kuogelea, inawezekana kwamba na mimi baba naweza kanufaika kutokana na kile kipaji cha kuogelea.
Yeah. Yeah. Yeah.
Kwa hiyo lengo langu kwamba huu mchezo pia utazamwe na vipaji vya kuogelea vizidi kuchukuliwa na watu pia tujifunze kutokana na wao.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo kikubwa ni hiko.
Yote kwa yote, kuna changamoto gani? Kwa sababu kila kazi inakuwa na changamoto zake. Unapata changamoto gani katika swala la kujifunza kuogelea? Kwa sababu naamini kama nilivyosema changamoto hazikosekani.
Changamoto zipo, tena zipo zaidi ya zipo.
Yeah. Yeah.
Kutokana kwamba watu tunaingia kwenye mashindano kwamba tunamtegemea Mungu kwamba ndio atasaidia kwamba akuchukue nafasi ya kwanza na kumwomba dua sana Mungu ajalie kuchukua nafasi ya kwanza, lakini kuna watu wana itikadi huu ni mchezo.
Yeah. Yeah.
Unaona, kama ni mchezo basi sisi tunategemea ni Mungu kwamba atakuja kukuchukua wewe kwa mtu wa kwanza, lakini watu wanakuwa na itikadi kwamba labda anaingia na kitu fulani hivi ili anazidi zake.
Yeah.
Hamna bwana, sisi tunamtegemea Mungu katika kila jambo, tunamtanguliza Mungu atusaidie.
Yeah. Yeah.
Ndio maana kabla ya mashindano sijaanza, kwanza naanza kumwomba Mungu anijalie kwamba niwe wa kwanza katika hawa. Si chengine labda kinachotumika, kwa sababu hamna uchawi katika mashindano siku zote.
Yeah.
Kikubwa ni mazoezi na kujifahamu kwamba je, mchezo unaweza kuperform au la.
Yeah.
Hauwezi ukawa unataka ukaogelea wakati wewe ni mchezaji mpira, na uweze ukawa wewe ni mchezaji mpira ukataka kwenda kukimbia.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo mtu kwanza kujitambua kwamba mimi je ni muogeleaji au mimi kipaji changu kipi?
Yeah.
Kikubwa kwamba ndio hivyo kwamba tusitie itikadi katika michezo.
Okay.
Mimi nitafurahi sana kwamba huu mchezo, ndugu mtangazaji, mwandishi wa habari, kwamba utapozidi kupaishwa juu na nikawa naona wenzangu pia Wana nyumbani wa Mafia wanashiriki katika mashiriki ya kuogelea, kwa sababu sasa hivi kwamba imeingia itikadi kwamba nikishiriki mimi kuogelea watu wanapungua. Hii ni changamoto kwa hawa wadhamini.
Okay, asante kwa time yako.
Asante pia.
Yote kwa yote, mpenzi mtazamaji wa Kisiwa Online TV, tulikuwa tunafanya exclusive interview na mmoja wa waogeleaji, ni bingwa wa kuogelea ambaye tulikuwa tunafanya naye mahojiano mawili matatu, mengi ameyazungumza. Hivyo basi wadau mbalimbali nadhani kwamba itakuwa wamefikia hii taarifa, imewafikia hii taarifa, basi yapaswa kuitilia mkazo swala zima la kuogelea kwamba ni swala adhimu, ni swala ambalo ni zuri pia kwa afya pamoja na mazoezi kiujumla, isitoshe pia kwa ushindani, kwa sababu kuogelea ni moja ya kipaji sawa sawa na mpira na vipaji vingine ambavyo vilivyopo. Ila basi tuunge mkono ili tuendelee na mambo mbalimbali. Mimi ni ripota wako sio mwingine Shamo Business wa Kisiwa Online TV, nyuma ya kamera sio mwingine ni The Mad Boy HP Last One. Endelea kushare, kulike pia na kucomment.